Sasa namwelekea Yesu wangu simwachi. Yesu wangu simwachi, anichunga kwa upole, malishoni vizuri, mwenye shangwe ampendaye.
Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu?
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili achukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgota, yaani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane, asiipokee. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura, kila mtu atwae nini. Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubishwa wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa lile neno, aliyesulubiwa pamoja na waasi. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa, wakisema, "Aha, wewe mwenyewe kulivunja hekalu na kulijenga katika siku 3, jiponye nafsi yako, ushuke msalabani." Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi, wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe.
Wimbo namba 95. Bwana Yesu alikufa kwa sababu yetu sisi, alipata duniani maumivu mengi sana.
Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji. Nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema, mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoandika nimeyaandika.
Wakapelekwa wawili wengine wahalifu wawe pamoja naye.
Na alipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, ndipo alipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa. Yesu akasema, Baba, wasamehe, kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura.
Wayuda wakamwendea, wakamshika, wakamfunga na rafiki zake wote wakimbia, wakamwacha.
Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao walikuwa wakifanya mzaha wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, Amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu lake mamaye Mariamu wa Kleopa na Mariamu Magdalene. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda wamesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake.
Wakamfyonza, wakampiga, wakapeleka Golgotha, pale wakamwamba mtini kwa misumari kumkaza.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Hapo ilikuwapo yapata saa 6, kukawa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki. Na makutano yote na watu waliokuwa wamekutanika kutazama mambo hayo, walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao wakijipiga-piga vifua. Na wote waliojuana naye na wale wanawake walioandamana naye toka Galilaya wakasimama kwa mbali wakitazama mambo hayo.
Kwaya,
Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Wewe mwenyewe binafsi ukiwa umesimama, tafakari juu ya maisha yako, tafakari namna ambavyo wokovu huu ulikujia, tafakari namna ambavyo Mungu alikupenda upeo kwa ajili yako wewe, akafanyika mwili, akawa kama sisi, akapitia mateso machungu, naye katika kukata roho wakadhani wamemshinda. Kwa hiyo ule ubeti wa kuangamia kuliko tustahili sisi ulichukua wewe, na kwa wewe kupigwa sisi ikawa ndio pona yetu. Na hivyo badala ya kuingia katika hukumu, tumepita hukumuni kuingia uzimani. Tunakushukuru, tunasema asante. Hatuna cha kufanya zaidi ya kujitoa kwako wewe, kukuamini, kukutumikia, kukupenda na kuyaishi mapenzi yako katika neno lako takatifu. Katika tafakari hii tuwezeshe ili tusikengeuke, bali tubaki katika imani, tubaki katika tumaini, tubaki katika ukiri kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili tuweze kuingia na kuila ile karamu uliyosema hutakula tena mpaka ile siku utakaporudi, ulikotuandalia makao na ambako unatuombea. Katika safari hii ya imani, safari hii ya wokovu, ukatuwezeshe tukaendelee kukuishia wewe, na ukatuwezeshe kuishi maisha ya toba kwa Roho wako Mtakatifu uliyetuachia, ili kila saa, kila sekunde aendelee kufanya utakaso kwetu, ili tuko namna yote ile tusije tukakangeuka. Wewe siku ya tatu ulifufuka, na hivyo nasi kuhakikishiwa ushindi kwamba hakika kwa kufufuka kwako ndipo tulipopata ukombozi rasmi, na hakika yalikuja kuwa ni mashangilio. Katuwezeshe kuyaona mashangilio hayo na kuyatafakari katika siku ya Jumapili, ukilinda na kutunza uhai na afya zetu.
Ule muda
Ule muda ulipotimia, alisulubiwa Mwokozi wangu.
ni Goligota,
Ni Goligota, mahali pa kifo, aliponifia Mwokozi wangu.
ule muda
Ule muda ulipotimia, alisulubiwa Mwokozi wangu.
ni Goligota,
Ni Goligota, mahali pa kifo, aliponifia Mwokozi wangu.
Moneni ni Mwokozi
Kalvari katufia, yuko juu, amewambwa. Moneni ni Mwokozi wangu, kweli ameteswa.
Moneni ni Mwokozi
Kalvari katufia, yuko juu, amewambwa. Moneni ni Mwokozi wangu, kweli ameteswa.
Amewambwa. Moneni, oh, moneni, ni Mwokozi wetu katufia, amewambwa. Hey, moneni Yesu amewambwa. Hey, moneni, aliteswa Bwana, katufia Yesu, amewambwa, ameteswa. Aliteswa Yesu kwa ajili ya dhambi zetu, alichubuliwa kwa makosa yetu, ili mimi na wewe siku ya leo tupate wokovu. Oh, ameteswa Bwana. Oh, ameteswa Yesu, ameteswa. Hey, moneni
Kalvari
Yesu
katufia yuko juu,
amewambwa. Oh, Yesu
Bwana Mungu Baba yetu, umemtuma mwana wako mpendwa akakaa hapa duniani na kupata mateso mengi, na kwa huruma yako katika yeye tumeuona upendo mkuu. Tunakuomba uziangazie roho zetu ili tuweze kutafakari ukombozi huu na kufikia toba na msamaha. E Bwana, tusaidie ili tusiwe watu wasioisikia au wasio na ufahamu juu ya maana ya damu yake mwana wako. Utusaidie na kutuwezesha kukutumikia vema kwa kulitangaza jina la mwana wako anayeishi pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele daima hata milele. Amen. Tumhimidi Bwana na tupokee baraka za Bwana sisi sote tunaomcha na kumtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.